DW Habari za Afrika.
Tunis. Watu wanne wamehukumiwa kifo na wawili kifungo cha maisha jela hii leo baada ya uchunguzi wa mwongo mmoja kuhusu mauaji ya kiongozi wa upinzani wa Tunisia Chokri Belaid ya mwaka 2013. Uamuzi huo wa mahakama ulitangazwa kwenye televisheni ya taifa ya nchi hiyo mapema leo baada ya masaa 15 ya mashauri. Kwa ujumla, watu 23 walihukumiwa kati ya miaka 2 hadi 120 huku washtakiwa watano wakiachiliwa huru. Mwendesha mashtaka Aimen Chtiba alielezea kuridhishwa na hukumu hizo, akiongeza kuwa haki imetendeka. Belaid, mkosoaji mkali wa chama cha Ennahda, aliuawa Februari 6 mwaka 2013 akiwa ndani ya gari lake lililokuwa nje ya nyumba yake. Mauaji ya Belaid ambayo kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS lilidai kuhusika nayo yalikuwa pigo kubwa kwa demokrasia changa nchi hiyo baada ya kupinduliwa kwa dikteta wa muda mrefu Zine El Abidine Ben Ali katika mavuguvugu ya kwanza katika mataifa ya Kiarabu ya mwaka 2011. Gaborone. Waziri wa mazingira na utalii wa Botswana Dumezweni Mthimkhulu ametoa wito kwa serikali ya Ujerumani kutoweka kanuni kali za uagizaji wa sehemu za mili ya wanyamapori kutoka nchi za Afrika. Mthimkhulu amewaambia leo waandishi wa habari mjini Berlin kwamba alizungumza jana Jumanne na waziri wa mazingira wa Ujerumani Steffi Lemke na kumwalika nchini Botswana kuangalia hali ilivyo nchini humo. Hata hivyo, amesema Lemke alimwarifu kuwa amekosa muda wa kufanya ziara barani Afrika. Mthimkhulu ameongeza kuwa ni muhimu kwa waziri huyo wa Ujerumani kufanya ziara hiyo. Mwezi Januari, bunge la Ubelgiji liliamua kwa kauli moja kupiga marufuku uagizaji kutoka nje wa sehemu za mili ya wanyamapori walio katika hatari ya kuangamia. Kuna wasiwasi mkubwa miongoni mwa nchi za Afrika kwamba mataifa mengine huenda yakaiga mfano wa Ubelgiji. Kigali. Raia wa Rwanda Eric Nshimiye mwenye makazi yake jimboni Ohio nchini Marekani anayeshutumiwa kwa kuwaua watu kwa kuwapiga kwa mapanga na pia kuwabaka wanawake wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994 jana ameshtakiwa rasmi katika mahakama shirikishi ya Boston. Kulingana na nyaraka za mahakama, Nshimiye ameshtakiwa kwa makosa yanayojumuisha habari za uongo, kuzuia utekelezwaji wa haki na kudanganya chini ya kiapo. Nshimiye pia ameshtakiwa kwa kudanganya mara kwa mara kuhusu kuhusika kwake katika mauaji hayo ya kimbari, hatua iliyomwezesha kuingia nchini Marekani kama mkimbizi mwaka 1995 na kisha kupata uraia wa nchi hiyo miaka 8 baadaye. Wakili wa umma huko Ohio amesema hawezi kutoa tamko lolote kwa sababu haishughulikii tena kesi hiyo, na kwa ufahamu wake ni kwamba wakili wa umma wa Boston bado hajakabidhiwa kesi hiyo. Addis Ababa. Benki ya Commercial nchini Ethiopia imesema kuwa imeweza kurudisha takriban asilimia 80 ya pesa ilizopoteza wakati wa kile ilichokitaja kuwa hitilafu ya kimfumo ambayo iliwezesha wateja wake kutoa pesa zaidi ya walizokuwa nazo katika akaunti. Rais wa benki hiyo Abiy Sano amewaambia wanahabari kwamba dola milioni 14 zilitolewa ama kuhamishiwa katika akaunti nyingine kwa njia ya kidijitali wakati wa hitilafu hiyo. Awali kiasi kilichopotea kiliripotiwa kuwa dola milioni 40. Abiy amesema kuwa kiasi cha pesa ambazo hakijarudishwa hakiathiri benki hiyo, lakini akaongeza kuwa zisiporudishwa itatuma ujumbe usio sahihi. Katika taarifa, benki hiyo imesema kuwa takriban watu 15,000 wamerudisha pesa hizo kwa hiari, huku wengine 567 wakikosa kufanya hivyo. Hapo jana benki hiyo ilichapisha majina ya watu hao na akaunti zao katika mitandao, hizi zikiwa juhudi za kujaribu kuwaibisha na kuwashawishi kurudisha pesa hizo. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.